Adui wa msalaba katika jina la Yesu. Ninaomba makusudi yako juu ya watu wako siku ya leo ikawe sawasawa na mapenzi yako. Na ifunika hema yao takatifu kwa damu ya mwana-kondoo. Na zuia mabaya yote na kila lisilofaa na kila kazi ya yule mwovu haina nguvu wala nafasi katikati yetu. Na kushukuru kwa sababu uko pamoja na sisi katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Basi ninaomba upate mahala pa kukaa sasa. Tunaendelea tena kwa neema ya Mungu kumpiga adui wa msalaba. Hebu sema kumpiga adui wa msalaba. Rudia tena, kumpiga adui wa msalaba. Jana tukaona namna ambavyo adui wa msalaba anaweza kusimama na kuwa mpinzani kwenye kila eneo la maisha ya mtu. Anaweza kutengeneza mbinu mbalimbali ili lengo aweze kukizima kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu. Lakini Mungu akatusaidia tukajifunza na tukaomba na tukawasambaratisha na kuwabomoa vipande vipande kwa jina la Yesu. Lakini leo tena tunaenda hatua nyingine. Leo tutaenda kujifunza adui wa msalaba aliyetumwa kukupinga. Adui wa msalaba aliyetumwa kukupinga. Tutaangalia maeneo kadha wa kadha na baadaye tutamteketeza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama vile ambavyo baba yetu alitujengea msingi kwamba adui wa msalaba ni yeyote ambaye anaipinga kazi ya Bwana, yeyote ambaye yuko kinyume na kusudi takatifu la Mungu, yeyote ambaye yuko kinyume na kusanyiko takatifu la Mungu, yeyote ambaye anajaribu kusimama kushindana na kanisa, huyo kwa tafasiri nyepesi tunamuita adui wa msalaba. Hebu sema adui wa msalaba. Kwa nini adui wa msalaba? Kwa sababu yeye anajaribu kuipinga ile kazi takatifu ambayo ilianzia msalabani. Ndiyo maana tunaita adui wa msalaba, kwamba kazi hii ya Mungu unayoiona haijaanzia tu hivi hewani, haijaanzia tu hivi, lakini kazi unayoiona ilianzia msalabani. Haikuanzia nyumbani wala haikuanzia sokoni wala haikuanzia shambani, bali ilianzia msalabani. Hebu sema ilianzia msalabani. Ongeza sauti, sema ilianzia msalabani. Ndiyo maana kazi hii takatifu inaitwa kazi ya msalaba. Inaitwa kazi ya msalaba kwa sababu ilianzia msalabani. Ndiyo maana kazi ya msalaba ni kazi ya thamani kuliko kazi zote unaziona duniani. Kazi ya msalaba ni kazi ya thamani kuliko chochote unachokiona cha thamani duniani. Ndiyo maana maandiko yanasema, kwa maana kazi ya msalaba ni upuuzi kwao wanaopotea, lakini kwetu sisi tunaoamini ni nguvu za Mungu. Hebu sema nguvu za Mungu. Kumbe kazi ya msalaba sio jambo dogo. Kazi ya msalaba ni jambo kubwa sana. Liligharimu uhai wa mtu, uligharimu uhai wa Mungu, uligharimu Mungu aiache enzi mbinguni hata akaja duniani aishi na wanadamu. Iligharimu Mungu aliyevaa mwili, yani Emanueli au Yesu Kristo, alikubali adharaulike, achekwe, atemewe mate, wamtende kama unavyoweza kumtenda, lakini hayo yote alikuwa anajaribu kutengeneza kazi. Amesema kazi ni kazi ya msalaba. Kama vile ambavyo naona kazi yoyote ile kuisimamisha tu kuwepo kuna gharama yake. Kazi yoyote kuisimamisha tu kuwepo kuna gharama yake. Unapoona kampuni yoyote ina exist mahali, ziko gharama zimeingiwa hata kuiona ile kampuni ina survive. Lakini kabla haijatokea kuna gharama iliingia pale. Kulikuwa kuna gharama ya mawazo, kuna gharama ya fedha, kuna gharama ya rasilimali watu, gharama mbalimbali ziliingia mpaka unaiona ile kazi ikasimama. Vivyo hivyo hata kwenye kazi ya msalaba, vivyo vile. Sasa nisikilize vizuri hapa. Wako viumbe kadhaa, wako viumbe kadha wa kadha, viumbe wa kiroho na viumbe wa kimwili, ambao shetani anawatumia ili kuwapinga watu wa Mungu. Narudia tena, wako viumbe wa kiroho, wako viumbe wa kimwili ambao shetani anawatumia ili kuwapinga watu wa Mungu.
Na hii yote tu ili kuzuia lile kusudi la Mungu lililo ndani ya kazi hiyo. Ndiyo maana anajaribu kusimama apinge kabisa kabisa. Ndiyo maana unaona kuna wakati mwingine shetani anaweza kupinga kazi ya mtu, anaweza kupinga maisha ya mtu, anaweza kupinga kusudi la maisha ya mtu, anaweza kupinga ndoa ya mtu, anaweza kupinga mambo mbalimbali kwenye maisha ya mtu. Na mambo haya yote, upinzani huu unaofanyika, shetani, nirudie tena kusema, anatumia viumbe wasioonekana na anaweza kutumia viumbe wanaoonekana. Lengo tu aweze kutimiza kazi yake. Kama vile Mungu Yehova unavyomuona anapotaka kutimiza kazi yake duniani, anaweza akatumia viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Viumbe visivyoonekana kwa maana ya malaika. Anaweza akawatumia malaika na malaika wale wakafanya kazi ya kutimiza kusudi la Mungu. Unaona malaika wakashuka kutoka mbinguni wakavaa miili ili waende kuteketeza Sodoma na Gomora. Lakini wakapita nyumbani kwa Ibrahimu na wakaongea na Ibrahimu, wakala kwa Ibrahimu, wakanywa kwa Ibrahimu, lakini sio wanadamu, ni malaika. Ila wametumwa duniani kwa ajili ya kwenda kuteketeza Sodoma na Gomora kwa sababu ya uovu wake, ila walivaa miili ya binadamu, lakini sio wanadamu bali ni malaika. Hebu sema malaika. Sema tena malaika. Kwa hiyo cha kwanza unaanza kuona Mungu anaweza kutumia viumbe visivyoonekana kwa macho ili kutimiza makusudi yake. Anaweza kutumia viumbe visivyoonekana kwa macho kutimiza makusudi yake. Utaona siku moja Danieli anaomba. Danieli akiwa anaomba, Biblia inasema Bwana akamtuma malaika, alikuwa ni Gabrieli. Gabrieli anaenda kumpelekea taarifa nani? Danieli. Anamwambia, Danieli, mtu upendaye sana, nimetumwa tangu siku ile ulipotia moyo wako ufahamu kuomba, nalitumwa kwako. Naona lakini ni malaika huyu ametumwa kwenda kupeleka majibu ya Danieli, majibu ya maombi ya Danieli, ili Danieli apate yale aliyokuwa anayaomba. Utaona tena itoshi, bado Mungu anatumia malaika. Wakati mbingu imetengeneza mchoro wa kwamba Yesu anatakiwa kwenda duniani aishi kama wanadamu wengine, lakini baadaye auawe ili aokoe wanadamu na dhambi zao. Sasa mambo haya yalifichwa kwenye macho ya watu, lakini malaika wa Bwana akatumwa akampashe Mariamu habari kwamba wewe utapata mimba bila kumjua mwanamume, kwamba utakuwa na mimba kwa namna ambayo si ya binadamu waliozoea, kwamba lazima mwanamke akutane na mwanaume ndiyo aweze kutunga mimba baadaye azae, lakini wewe hapana, hautakutana na mwanaume wala hautamjua mwanaume yeyote, lakini utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana atakufunika kwa uvuli wake, na baadaye utachukua mimba na utazaa mtoto. Lakini Gabrieli akapeleka taarifa. Utaona haitoshi, siku moja wakati Zakaria yuko kwenye zamu yake ya ukuhani madhabahuni, wakati Biblia inasema amechukua chetezo anafukiza uvumba madhabahuni, ndipo malaika wa Bwana akamtokea kwenye pembe ya madhabahu, anamwambia Zakaria, ile haja yako uliyokuwa unaiomba Bwana ameisikia, nami nimetumwa kwako. Anamwambia, tazama, mkeo Elizabeth atachukua mimba, atazaa mtoto, na mtoto huyu ataitwa Yohana. Akamwambia, lakini huyu ni Gabrieli. Hebu sema Gabrieli. Utaona vile vile malaika huyu anakuja anamtokea mke wa Manoa, anampasha habari ya kwamba atachukua mimba naye atazaa mtoto anaitwa Samsoni, naye atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni hata kabla hajazaliwa. Kwa hiyo unaona Mungu anawatumia viumbe visivyoonekana kutimiza makusudi yake. Lakini haitoshi, utaona Mungu anaweza kutumia viumbe vinavyoonekana ili kuweza tu kutimiza makusudi yake. Mungu anaweza kutumia viumbe vinavyoonekana ili tu kutimiza makusudi yake. Mungu anaweza kutumia wanyama, anaweza kutumia wanadamu, anaweza kutumia hali ya hewa, anaweza kutumia chochote, lengo tu atimize makusudi yake. Nikupe mfano mwingine kwenye Biblia. Utamuona huyu ni Balaam mchawi. Balaam huyu, Balaki mfalme amemuita ili kwamba akawalaani wana wa Israeli, ili atakapowalaani mfalme aone kana kwamba anaweza kuwashinda wale watu. Kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote anapolaaniwa, mtu mwenye laana, ufanisi wa utendaji wake unapungua au unakufa kabisa. Kwa hiyo mfalme Balaki baada ya kuona uwezo wa Israeli, nguvu za Israeli na sifa zote alizosikia namna walivyowapiga wale wafalme wa njiani, akaingia hofu. Alipoingia hofu, Akaona kwa sababu anakuja kwa njia yake na wanakwea kwenye nchi yake, akamwita Balaamu aje awalaani wale wana wa Israeli, ili kwamba atakapowalaani watapungukiwa nguvu ili aweze kuwapiga. Lakini Balaamu huyu wakati anaenda, Biblia inasema ghafla malaika wa Bwana akatokea njiani ili kumpinga. Wakati amemtokea yule punda aliyempanda, alipomuona malaika, kwa sababu yeye Balaamu aliyempanda punda hakumuona yule malaika aliye mbele, lakini punda alimuona yule malaika. Akajaribu kutoka aingie kwenye mashamba amwache yule malaika. Balaamu akampiga, akampiga, lakini bado malaika amekaa mbele. Vivyo hivyo akapambana naye mpaka anampeleka Balaamu kwenye ukuta, lakini bado Balaamu anampiga tu ili yule punda aendelee na safari. Kwa nini anashindwa kuendelea? Kumbe punda amemwona malaika yuko mbele na ana upanga ulio wazi kana kwamba yuko tayari kuchinja mtu. Baadaye jambo la ajabu, kwa sababu Balaamu hataki kuelewa, Biblia inasema Mungu akakifungua kinywa cha punda. Hebu sema Mungu akafungua kinywa cha punda. Alipofungua kinywa cha punda, punda akaanza kumsemesha Balaamu. Akamwambia Balaamu, akamwambia, hey bwana wangu, kwani mimi huwa nakufanyia hivi siku zote? Si umenipanda mara nyingi? Nimekupeleka kila unakotaka, lakini sija kukufanyia hivi. Mbona hata hujawaza hata kidogo? Kwa nini nakufanyia jambo hili? Basi Balaamu yeye kwa sababu ameshazoea, alikuwa jamani chawi lile, alishazoea kuongea na viumbe mbalimbali, fisi, popo kwenye kazi zao za kuanga. Hakushangaa kwamba mnyama leo anaongea. Ndio maana akawa na ujasiri wa kumjibu, kwa sababu naamini hata wewe ungekuwa una kuku wako unamfuga pale nyumbani, umemkimbiza umfungie kwenye banda, umemkamata kuku akusemeshe, kwa nini umenikamata? Bila shaka utamwachia na kukimbia. Lakini Balaamu yeye wala kuogopa, kwa sababu alishazoea mambo ya giza haya. Basi akazungumza naye, akazungumza naye. Malaika alipoona ule ujasiri na jeuri ya Balaamu, Biblia inasema akamfungua macho naye aone. Alipoona ndipo malaika akamwambia, nimekuja kwako ili nikupinge. Hebu sema nikupinge, ili utoke ukae kwenye njia ya Bwana iliyo sawa sawa. Nimekuonyesha hiyo ili ujue tu kwamba kumbe Mungu anaweza kutumia hata viumbe ili tu kutimiza makusudi yake. Mungu anaweza kutumia hata viumbe kama wanyama ili tu kutimiza makusudi yake. Lakini pia nikuonyeshe Mungu anaweza kutumia wanadamu. Utaona Mungu amemtuma Yona aende Ninawi, aseme na watu wa Ninawi kwamba msipotubu ndani ya siku 40 mabaya yatawapata. Lakini watu wa Ninawi wakasikia, wakatubu, na mabaya yale Mungu akagairi, hayakuwapata tena. Nimekuonyesha haya tu ili cha kwanza ni kuonyesha kwamba Mungu anaweza kutumia viumbe vinavyoonekana kutimiza makusudi yake, na Mungu anaweza kutumia viumbe visivyoonekana kutimiza makusudi yake. Sasa kama vile Mungu anavyoweza kutumia viumbe wasivyoonekana, yani malaika, kutimiza makusudi yake, na kama vile Mungu anavyoweza kutumia viumbe kama wanaoonekana kama vile wanyama au wanadamu kutimiza makusudi yake, ndivyo shetani anaweza kutumia viumbe wanaoonekana na viumbe wasioonekana atimiza makusudi yake. Nimeanza huko ili nikulete taratibu, mwisho wa siku tukumbane na huyu adui wa msalaba aliyetuma kukupinga na tumpige leo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa basi tupige hatua. Wako viumbe wa rohoni ambao wao kazi yao ni kupinga. Anapinga eza kupinge rohoni au wawaingie watu wakupinge mwilini. Kwa nini? Kwa sababu wao ni viumbe vya mwilini, vya rohoni. Sasa ili wafanye kazi mwilini wanahitaji mwili. Whether wao wageuze maumbo, wavae maumbo ya kimwili, watimize makusudi yao, au waingie viumbe vyenye miili kama vile mwanadamu au kama vile mnyama, ili waweze kuwatumia hao kutimiza makusudi yao. Sasa nisikilize tena vizuri. Sasa kabla sijafika mbali ni kuonyeshe sasa. Shetani ndiyo aliye adui mkuu wa kazi ya msalaba. Sema shetani ndiye adui mkuu wa kazi ya msalaba. Rudia tena, shetani ndiye adui mkuu wa kazi ya msalaba. Tunajuaje haya? Tufungue kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ile sura yake ya 12. Utamuona huyu ambaye yeye alikuwa ni moja kati ya malaika wakuu wale wa mbele, ambao alikuwa ana kazi yake kubwa, malaika mkuu wa sifa, anayezichukua na kuzibeba sifa kwa watakatifu na kumpelekea Bwana. Lakini moyo wake ukaharibika, akataka naye afanane na Mungu aliyemuumba, awe juu zaidi ya yule aliyemuumba. Mwanzo, tafadhali Ufunuo Yohana sura ya 12 nianze mstari wa 7. Utamuona huyu aliye mkuu wa adui wa msalaba, yeye ndiye adui mkuu wa kazi wa msalaba. Kama ni jambazi tunaita huyu ni jambazi kuu kwenye kazi ya msalaba. Kitabu hicho cha Ufunuo Yohana sura ya 12 nianzie mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Unaanza kuona huyu ni Mikaeli, lakini Mikaeli huyu anapigana na joka. Huyu joka ni shetani ambaye amesimama kupingana na kazi takatifu ya msalaba. Amesimama kupinga kazi ya ufalme wa Mungu. Lakini Mungu akamwagiza malaika Mikaeli ili aweze kushindana naye. Lakini sasa akapigwa na akatupwa kutoka mbinguni, akatupwa duniani, wala mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Mstari ule wa 9, Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Sema audanganyaye. Rudia tena, audanganyaye ulimwengu wote. Naona huyu adui ya msalaba, moja kati ya kazi yake ni kudanganya. Anaweza akakudanganya mpaka akakutoa kwenye kusudi lako la milele. Anaweza akakudanganya hata akakutoa kwenye njia ambayo Mungu amekuwekea. Anaweza akakudanganya hata akakupotosha, akakutoa kwenye ile njia kuu Mungu aliyokuweka, akakupeleka kwenye njia ambayo si ya kwako. Lakini leo tutamtoa nduki, atarudi kule alikotoka kwa jina la Yesu, na atakuachia wewe uiende njia ya Bwana kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema audanganyahe ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sema akatupwa hata nchi. Kwa lugha rahisi, ametupwa duniani. Kwa hiyo yule adui ametupwa kutoka mbinguni akatupwa duniani. Alipotupwa duniani akatengeneza territory, akatengeneza miliki, akatengeneza utawala akiwa duniani. Ndio maana unamwona anaitwa Mungu wa dunia hii. Why? Kwa sababu amejaribu kujitengenezea utawala na kujitengenezea umiliki. Lakini mstari ule wa 11, wa 10 tafadhali, wa 10, Biblia inasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Naona baada ya kutupwa sauti kasikika kutoka mbinguni ikitoa taarifa kwamba, ikisema kwamba mbinguni kumekuwa na wokovu, kumekuwa na amani, kumekuwa sawa, kwa sababu yule adui ambaye alikuwa anapinga kazi ya msalaba, yule adui alikuwa anapinga kazi takatifu ya Mungu ametupwa. Hebu sema ametupwa. Sema tena ametupwa. Adui aliyoko mahali akiondolewa kwenye lile eneo, ushindi lazima uwepo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwenye kuleta upinzani. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayezuia. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mpingaji. Mpingaji au mpinzani akiendelea kukaa kwenye eneo la kupinga au kukupinga, anafika mahali anaweza akafanikiwa. Lakini akiondolewa kwenye lile eneo, ushindi unaupata mara moja. Na ndiyo maana na jioni hii leo tunamuondoa popote alipokaa kwa jina la Yesu. Popote alipokaa ili akupinge wewe, leo tutamuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Na maandiko yanasema naye akatupwa Na mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Leo tutamtupa mahala pako pa asionekane tena. Nasema leo tena tutamtupa ili mahala pa biashara yako asionekane tena. Leo tutamtupa mahala pa ndoa yako asionekane tena. Leo tutamtupa mahala pa kazi ya Bwana asionekane tena. Leo tutamtupa hata kwenye kazi na uchumi wako asionekane tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anapoondolewa akatupwa, mahala pake hapaonekani tena. Na kama hapaonekani tena, manake hana sifa za kuja kukaa, kwa sababu hana nafasi ya kukaa. Na kama hana nafasi ya kukaa, ile kazi yake ya kupinga haitakaa tena. Na tutamshambulia leo tena kwa jina la Yesu. Ataachia hatima yako kwa jina la Yesu. Hebu sema tena haleluya. Sasa mstari wake wa 11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kumbe huyu adui tumepewa kazi ya kumshinda. Hata kama ametupa duniani, tuna kazi ya kumshinda. Tusipomshinda maanake atakuwa na nguvu za kutushinda. Lazima tumshinde na mahala pake pasionekane kwetu. Mstari ule wa 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Sema shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Kwa nini mshangilie enyi mbingu nanyi mkaao humo? Kwa sababu yule mshtaki ametupwa. Yule adui aliyekuwa analeta upinzani kule ameshaondolewa. Adui aliyekaa kukuzuia anapoondolewa, amani inakuwepo, utulivu unakuwepo, neema inakuwepo, msaada unakuwepo, njia iliyofungwa inakuwa wazi, njia iliyozuiliwa inakuwa wazi, hakuna upinzani tena. Kwa nini? Kwa sababu ameondolewa. Leo aondolewe kwako tena kwa jina la Yesu. Aondolewe kwako tena kwa jina la Yesu. Anaendelea kusema ole wa nchi na bahari. Sema ole wa nchi na bahari. Kwa nini mbinguni anasema shangilieni? Kwa sababu yule mpinzani ameondolewa. Mahali ambako mpinzani ameondolewa anaweza kushangilia, kwa sababu yule anayewapinga hayuko na mambo yao yatakwenda. Lakini anatoa ole, anatoa angalizo, anatoa onyo. Wapi? Mahali ambako yule mpinzani ameenda sasa. Anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Kwa hiyo watu wa kwenye ulimwengu wamepewa ole, wamepewa angalizo kwamba huyu bwana, huyu mpinzani, huyu mpingaji huyu ametupwa kutoka mbinguni, ametupwa kwenu duniani. Sasa muwe makini, kwa sababu ana ghadhabu nyingi na anachua na wakati mchache. Kwa hiyo atatenda kazi yake kwa kasi, atakuwa na maarifa mengi ya kuwapinga, atakuwa na mbinu nyingi za kuwapinga ili awaharibu na kuzuia maisha yenu. Na ndio maana unaona baadaye Adamu na Eva wakaumbwa, wakaweka kwenye bustani ya Eden. Walipowekwa kwenye bustani ya Eden, jamaa akacheki, akajua kabisa kusudi la Mungu lilikuwaje, au kusudi la Mungu ni nini hata hao jamaa kuwaleta hapa duniani. Akajua kabisa, acha niwapinge hawa watu kwa kuwadanganya, ili watakapodanganyika ule mpango kamili wa Mungu kufanya bustani ya Eden ili amweke Adamu na Eva mule, na baadaye Mungu atengeneze utawala duniani, ili kama ilivyo mbinguni ndivyo ilivyo duniani, basi isitokee. Ndipo unaona akaingia ndani ya Eden, akamwingia nyoka, alafu akaanza kuwadanganya. Unajua watu wengi wanaposoma hapa wanafikiri kwamba shetani alijigeuza kuwa nyoka. Shetani alimuingia kiumbe nyoka. Nyoka alikuwa ni moja kati ya viumbe ambao Mungu aliwaumba ndani ya bustani ya Eden. Lakini nyoka huyu alikubali kutumiwa na shetani. Shetani akamwingia, alafu akaanza kumtumia. Ndio maana Eva kushtuka, kwa sababu wale nyoka walikuwemo tu kwenye bustani, wengi tu, wengi tu, wengi tu. Ndio maana Biblia inasema nyoka alikuwa ni mnyama mwelevu kuliko wanyama wote katika bustani. Maana yake walikuwepo tu hata kabla shetani hajaingia bustanini, alikuwepo tu. Kwa hiyo sio kwamba shetani aligeuka kuwa nyoka, ila shetani alimuingia nyoka. Ndio maana kwa kosa lake Mungu akafika kwake akamlaani, akumuuliza Adamu tu, alimuuliza eti, akamuuliza Adamu, je, umekula matunda ya mti niliyokuzuilia? Adamu akasema sio mimi, ni mwanamke uliyenipa. Mungu akamwacha Adamu akaenda kwa Eva. Akamuuliza Eva, Umefanya nini? Eva akasema sio mimi, ni nyoka alinidanganya. Ndio maana Mungu alipofika kwa nyoka akatoa hukumu tu akumuuliza, kwa sababu alikubali kutumiwa. Nyoka aliyekuwa na miguu, aliumbwa na miguu yake, lakini akalaaniwa, miguu ikakatika pale pale, akaanza kutembea kwa tumbo. Nyoka aliyekuwa anakula majani mengine na vitu vingine, kwa laana ile akaambiwa utakula nini? Utakula mavumbi na kwa tumbo utakwenda. Hii tu inaonyesha kwamba shetani si aligeuka kuwa nyoka, isipokuwa shetani alimwingia nyoka. Hebu sema alimwingia nyoka. Rudia tena, akamwingia nyoka. Akamwingia nyoka apate njia rahisi kumdanganya Adamu na Eva ili awapinge kwenye lile kusudi ambalo Mungu anataka kulifanya duniani, lakini kupitia Adamu na Eva. Ndio unaona sasa akamwingia nyoka, alafu akamdanganya Eva. Eva akadanganyika. Alipodanganyika Eva akachukua tunda lile lile tunda ambalo alikuwa analiona siku zote Mungu ametuzuia. Lile lile tunda ambalo anakuwa alifai kwa chakula, alitamaniki kwa maarifa, lakini alipodanganywa tu akaona tunda hili linafaa kwa chakula, linatamanika kwa maarifa, akachuma akala, akampelekea na mumewe akala. Walipokula tu, ghafla cha kwanza wakajikuta wote wawili wako uchi. Ufahamu wa kujua mema na mabaya ukawaingia. Ukawaingia. Walipogundua hilo, haijatosha, wakakimbia wakashona majani, wakaanza kujificha, wanavaa yale majani. Kila siku Mungu alikuwa na desturi, wakati wa jua kupunga, yani wakati wa jioni, wakati wa adhuhuri, Mungu anatembea katikati ya bustani, anaenda anaongea nao. Bila shaka alikuwa anazungumza nao mambo ambayo Biblia haikueleza, lakini alikuwa anazungumza nao. Hatujui alikuwa anazungumza nao nini, lakini alikuwa anazungumza nao kwenye bustani. Sasa Mungu anakuja, anaona hawaoni, anauliza Adamu, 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 uko wapi? Adamu anasema mimi hapa nimejificha. Anamuuliza, kwa nini umejificha? Je, umekula matunda ya mti niliyokuzuia usile? Adamu ndo anaanza kusema sio mimi, ni yule mwanamke uliyenipa. Naona maneno haya eh? Sasa baada ya hayo yote, Mungu amemaliza kutoa hukumu kwa Adamu, kwa Eva, kwa nyoka. Baadaye wakatolewa kwenye bustani. Hem, sema wakatolewa. Rudia tena, wakatolewa nje ya bustani. Na namna walivyotolewa, Mungu akaweka ulinzi kwenye bustani, tena hasa kwenye njia inayoelekea kwenye mti wa matunda ya uzima, na makerubi wamewekwa na panga za moto zinazunguka katikati, ili kwamba hao jamaa waliotolewa wasije wakarudi tena ndani ya bustani. Unaanza kuona jamaa huyu, ndio maana tukaambiwa ole, sema ole wa nchi na bahari, kwa sababu huyu jamaa ametupwa, ana ghadhabu nyingi na akijua na wakati mchache. Kwa hiyo lazima atakuja, atatumia mbinu nyingi kuwapinga watu wasikae kwenye makusudi ya Mungu. La kwanza akatumia ujanja huo ili wapinge Adamu na Eva, ili lile kusudi la Mungu kuwafanya wawe ndani ya bustani ya Eden lisitokee, lile kusudi lisiwe, lile kusudi lisiendelee. Akawapinga kwa njia hiyo, wakatolewa. Walikuwa wanakula chakula kwa raha kabisa. Wakisikia njaa watatuma apple, watachuma mapini gesi, watachuma peasi, watatuma hapo strawberry, watakula wanavyoweza. Lakini baada tu ya kutengenezewa mazingira ya anguko, wakatolewa nje ya bustani ili wale kwanza walime mpaka jasho inawatoka, wapande vyote, visipoota ndio imekula kwao, vyote vizae matunda ndio hale nakula kwa jasho. Walikuwa wanaishi hawana magonjwa, lakini baada ya hapo tu kutolewa, wamekosea. Shetani akatengeneza mbinu iliyotoka kwenye mpango wa Mungu. Magonjwa yakaanza, shida zikaanza, matatizo yakaanza, taabu zikaanza, laana zikaanza. Hayo yote yametengeneza mazingira ili awapinge kwa staili hiyo. Unaona, shetani anaweza kutumia hekima, anaweza kutumia maarifa ya kawaida, anaweza kutumia mbinu za kawaida ili akupinge wewe. Lakini mpango wake anakuja kwenye sura nyingine, lakini mpango wake analenga kitu fulani cha kimungu ndani yako ili akizuie. Anakupinga kwa staili hiyo ili utoke kwenye kusudi la Mungu na mpango wa Mungu wa maisha yako usitokee. Leo yeyote aliyetumwa ili akupinge, tutamtoa mbio kwa jina la Yesu. Yeyote aliyetumwa akupinge na ile kazi ya msalaba, tutampasua na atakuachia kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tena kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kila adui wa msalaba leo ninampinga kwa jina la Yesu.
Kila adui wa msalaba aliyetuma kunipinga leo ninamshambulia, leo ninamshambulia, leo ninamshambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mpinzani uliyetuma kupinga, kupinga biashara, kupinga kazi, kupinga maisha, kupinga afya, leo kwa damu ya Yesu na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia, na kushambulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kila mbinu unayoitumia ili kunipinga kwenye kusudi la Bwana, ili kupinga hatima yangu, ili kupinga afya yangu, ili kupinga uchumi wangu, leo kwa jina la Yesu nateketeza, nateketeza, nasambaratisha kila mbinu, kila mipango unayotengeneza ili kunipinga kwa jina la Yesu. Viumbe vyote unavyovitumia, viumbe wanadamu, viumbe wanyama, viumbe mimea, hali ya hewa na chochote kile unachotumia ili kunipinga, leo nasambaratisha, leo nasambaratisha, leo nasambaratisha, nasambaratisha, leo nasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaangamiza, ninaangamiza mipango yako yote dhidi ya maisha yangu. Haitasimama, haitasimama, haitasimama kwa damu ya Yesu. Enyi wapingaji, leo nawashambulia. Enyi wapingaji, leo nawaponda. Enyi wapingaji, nawasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kusudi la maisha yangu litokee. Achia uchumi wangu utokee. Achia mafanikio yangu yatokee. Achia promotion yangu itokee kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, haleluya. Kwa hiyo sasa anaanza mbali. Unamuona anamdanganya Adamu na Eva, alafu baadaye washinde kukaa kwenye kusudi la Mungu la milele ili awatoe kwa staili hiyo. Anacholenga waondolewe kwenye eneo lake la utawala, eneo lao la umiliki, eneo la baraka yao. Lakini namna anayotumia la kuwaondoa, cha kwanza tu kwa kuwadanganya wale tunda kwenye mti ambao Mungu aliwazuilia wasile, akawadanganya kwa sura hiyo, lakini analenga waondolewe kwenye eneo lao la umiliki. Kwa nini? Anapinga ule mpango wa Mungu kupitia wao usitokee. Kwa hiyo anatumia mbinu hizo. Leo katika jina la Yesu ninaagiza kila mbinu anazopanga kutumia ili akutoe kwenye eneo lako la umiliki, leo nasambaratisha kwa jina la Yesu. Kila mbinu anazotumia ili akuondoe kwenye eneo lako la baraka, leo nasambaratisha kwa jina la Yesu. Hem, sema haleluya. Sema tena haleluya. Kwa hiyo anaweza akapinga. Shetani anaweza kupinga kupitia nia. Anakuingizia nia ovu, anakuingizia nia feki, anakuingizia mawazo feki ambayo yanakufanya urudi nyuma. Anakuingizia mawazo, anakuingizia uvivu, baadaye unashindwa, unaacha ile bidii uliyokuwa nayo kanisani. Anachungulia, anaona kwa bidii hii huyu lazima atoboe, kwa bidii hii ya maombi huyu lazima apenye, kwa bidii hii ya maombi lazima atapanda cheo, kwa bidii ya maombi lazima atapata mume, kwa bidii ya maombi lazima atafanikiwa sana. Na kwa sababu hiyo anaanza kutengeneza mbinu na mambo mbalimbali yatakayokuchengesha na ibada, ili wewe usichajiwe tena na usiendelee kukua. Anakupinga kwa staili hiyo. Unashangaa ka uvivu tu kanaanza. Unafika muda wa ibada unashangaa tu, unaona kule kwenda ibadani unasema au nipumzike kidogo, au nikamwone nani fulani nimesikia anaumwa, lakini ni muda wa ibada. Mara kumi uje kanisani umuombee apate uzima, wewe unasema nikamuone. Kwani ukienda kumuona utamtia uzima? Utamtia uzima? Mwenye kutia uzima ni Bwana peke yake na wala si mwingine. Ajengaye nyumba afanye kazi bure, afanye kazi bure. Lakini Bwana akijenga, Kwa sababu yeye ndio mjenzi wa kweli. Anajenga afya, anajenga uchumi, anajenga maisha, anajenga kila kitu. Na ndio maana Bwana ndio mwenye kujenga. Kabla ya mambo yote, Bwana kwanza. Wanapomfuata Bwana anatengeneza palipoharibika. Wanapomfuata Bwana anatengeneza palipobomoka. Wanapomfuata Bwana anatengeneza mazingira yasiyowezekana na yakawezekana kwa jina la Yesu. Hem, sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo anatumia mazingira hayo. Anaanza kutumia mbinu mbalimbali. Kila unapofika wakati wa ibada linatokea jambo litakalo kushawishi kibinadamu ushindwe kwenda kanisani. Na wewe unaweza kufikiri kwa mazingira ya kawaida, kwa sababu itaonekana sijali, itaonekana sina hekima, itaonekana kama na wadharau, acha tu niende kwanza. Nataka nikwambie unaharibu. Nenda kwa Bwana kwanza, mwenye kutengeneza yote haya. Nenda kwa Bwana kwanza, mwenye kufanya yote haya, na atakusaidia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anatengeneza mbinu mbalimbali, lengo tu akupinge kwa staili hiyo. Anatengeneza tu mipango mbalimbali ili akuzuie kwa staili hiyo. Anaweza kutia moyo, anakushawishi, mambo ya Mungu yakapungua ndani yako, shauku ya mambo ya Mungu yakaondoka ndani yako, shauku ya mambo ya Mungu akayaondoa ndani yako taratibu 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 taratibu, baadaye anakuzima mahali, anakuwa amefanikiwa kukupinga. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Yako mambo ambayo Mungu anakuwa ameazimia kwenye kumuomba Mungu hoja zako, kwenye bidii yako kwa Mungu. Mungu kuna mambo anaamua kugranti wewe. Cha kwanza yanakuwa ni kama majibu ya maombi yako, lakini cha pili Mungu anaamua akupe kama zawadi kwa sababu ya bidii yako kwa mambo kwa Bwana, bidii yako unapojitoa kwa Bwana, anaamua akupe kama zawadi. Ndio maana kuna mambo Mungu anaweza kukupa hata hujayaomba, lakini Mungu anakutendea. Why? Anaiona shauku yako kwake. Shauku yako, namna unavyojitoa kwake, unajitoa kwa muda wako, unajitoa kwa fedha zako, unajitoa kwa nguvu zako. Anaona kwa namna hii, acha nimbariki huyu, acha nimuongeze huyu, kwa namna ambavyo anazidi kufanya ufalme wangu uendelee au kuujenga ufalme wangu, acha nizidi. Kwa desturi ya Mungu, matunda ya tawi linalozaa matunda huwa analisafisha ili liendelee kuzaa. Ndio maana anakupa, anakuongeza, anakusaidia. Hata kuna mengine hujayaomba anakupatia wewe. Anamtokea Suleimani, anamwambia Suleiman, niombe chochote nitakupa. Suleimani akawaza, kazi kubwa nilionao ni kuwaongoza Israeli. Hawa jamaa nawaongoza, cha kwanza ni viburi sana, cha pili ni wakaidi sana, lakini ni watu wengi, kwa akili zangu siwezi. Akamwambia Mungu, naomba unipe moyo wa, akanipa, akaomba Mungu, naomba unipe hekima na moyo wa adili. Mungu akamwambia, kwa sababu umeniomba hekima, haujaniomba fedha, umenipa moyo, umeniomba moyo wa adili, hujaniomba utajiri. Nakupa hekima, nakupa pamoja na nini? Na utajiri. Akapewa. Why? Kwa sababu anaifanya kazi ya Bwana kwa moyo wake wote, alijitoa kwa Bwana. Kwa hiyo kuna mengine unapewa. Ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote afaje utazidishiwa. Kuna mengine hujaomba lakini Mungu anakupa. Wewe tia tu bidii kwa Bwana, wala usichoke, wala usivunjike moyo, usizimie njiani. Yako mambo Bwana atakufanyia na atakupa kwa jina la Yesu. Sasa hem, tupige hatua tuone mambo haya. Danieli huyu akaomba. Siku moja Biblia inasema Danieli akaomba. Wakati Danieli anaomba, anamwomba Mungu kwa habari ya watu wake Israeli. Na wakati anaomba, malaika wa Bwana akatumwa ili kwamba akampelekee Danieli taarifa. Malaika huyu alikuwa ni malaika Gabriel. Danieli sura ya 10, nisome mstari wa kwanza, nitaenda mpaka ule mstari wake wa 3, alafu nitaruka nitaenda kuanzia mstari wa 7, nitashuka mpaka mstari wa 13. Biblia inasema, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu, yani wiki tatu. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipopita, yani wiki tatu zilipoisha.
Mstari ule wa 7. Mstari wa 7. Biblia inasema, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini naliisikia sauti ya maneno yake, nami naliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Mstari wa 10, natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, na alisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sema nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Huyu malaika Gabrieli anamtokea Danieli, anamwambia tangu siku ulipofunga, ulipotia moyo ufahamu, siku ya kwanza tu maombi yako yalisikiwa mbinguni, nami nalitumwa tangu siku ile ya kwanza nikuletee majibu ya maombi yako. Mstari wa 13 anamwambia sasa kilichomchelewesha. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Sema alinipinga. Sema tena, alinipinga siku 21. Unamuona huyu Gabrieli ametuma kupeleka majibu kwa Danieli. Danieli amefunga siku ya kwanza naomba. Kumbe tangu siku ya kwanza Gabrieli ametumwa. Lakini Gabrieli anakuja kuleta majibu. Mkuu wa anga lile Danieli aliko Uajemi amekaa anampinga asilete majibu kwa Danieli. Danieli anaomba siku ya pili, anaomba siku ya tatu, anaomba siku ya nne. Bila shaka anatarajia maombi yake yajibiwe, lakini anaona ajibiwi. Kumbe majibu, maombi yalishasikiwa, majibu yalishatumwa tangu siku ya kwanza, lakini Mikaeli, Gabrieli, tafadhali, lakini Gabrieli amepingwa na wakuu wa anga la Uajemi kwamba hakuna kupeleka majibu kwa Danieli. Ukipeleka majibu ya kwa Danieli kuna ufahamu ataupata. Kupitia ule ufahamu kuna namna Israeli hawatakaa tena utumwani. Kuna namna Israeli watapata akili, hawatakaa tena kwenye mateso, wataiendea nchi yao. Ndivyo shetani anavyotumia sasa. Kuna mambo anayaona Mungu anataka kukutendea, anajaribu kukupinga kwa namna mbalimbali. Whether atatumia watu wakupinge, whether atatumia mashetani wakupinge, au atatumia mazingira yakupinge. Lakini lengo tu anazuia kile kitu cha Mungu kitakachozaliwa kutokea na yale maombi yako, ili kwamba tu kisitokee. Maana kikitokea kuna namna wewe utapenya, maana kikitokea kuna namna wewe utafanikiwa. Ndio maana anapinga. Nataka nikwambie, yeyote aliyesimama kupinga leo tutamtoa mbio kwa jina la Yesu. Aliyesimama kukuzuia wewe leo tutampiga kwa jina la Yesu. Ataachia hatima yako, nawe utakuwa salama kwa jina la Yesu. Hebu sema haleluya. Sema tena haleluya. Kwa hiyo shetani anaweza kukupinga tangu ulipotia moyo wako ufahamu. Ukatia ufahamu ukasema nataka nianze biashara fulani. Ukatia moyo wako ufahamu ukasema nataka nigombee udiwani. Ukatia ufahamu wako ukasema nataka nikaombe kazi kwenye kampuni fulani. Tangu ulipotia moyo wako ufahamu, tangu ulipotia tu ufahamu, shetani akajua maombi yako yamepokelewa na majibu yameachiliwa. Jamaa akaanza kupingana na majibu, wanaanza kupanga mbinu ili unapoenda kuanza kuomba kazi kule wakukatae, au unapotaka kuanza biashara, biashara ishindikane, au eneo unataka kuanza ile nature ya biashara unakutana mtu alishaanza eneo ambalo lile lile ulipanga wewe uanze biashara ile ile uliyotaka kuanza, unamkuta mwenzio ameanza. Usilolijua wewe, kumbe ametumwa shetani akupinge. Anajua utakapoanza itakuwa ndio chanzo ya baraka yako, itakuwa chanzo cha mafanikio yako, itakuwa chanzo cha ushindi wako. Ndio maana anasimama apinge. Leo nataka mwanamke na mwanamume atasimama, atashambulia kila adui wa msalaba aliyetuma kukupinga wewe. Leo tutamshambulia na atakuachia kwa jina la Yesu. Hebu sema achia, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Sema haleluya. Kwa hiyo anatuma kupinga, anaweza akapinga. Wanasema jamani, mwaka huu nimepanga nijiandae vizuri ili msimu wa kilimo utakapoanza nataka na mimi nilime. Wakati wewe umepanga ulime, ulishatia ufahamu ili kwamba uanze kulima. Maombi yako yalipokelewa, majibu yakaachiliwa, lakini shetani akaanza kupinga. Kweli ukafanya namna ukapata shamba, ukaanza kutengeneza utaratibu, ukalima, baadaye ukapanda mbegu. Kwa desturi huwa wakati mvua unatakiwa unyeshe, lakini mvua hainyeshi. Sio hainyeshi kwa sababu ya hali ya hewa inakataa, hainyeshi kwa sababu unapingwa wewe. Itakaponyesha mazao yale yataota, yakiota yatakuwa utavuna sana, itakuwa chanzo cha baraka yako, itakuwa chanzo cha kupata fedha. Wanazuia mvua isinyeshe. Ndio maana maandiko yanasema Yeriko ilikuwa imefungwa kote kote kwa sababu ya wana Israeli. Yako maeneo yanaweza yakafungwa kwa sababu yako wewe. Wanajua utakapoingia tu utapenya, ndio maana wanafunga kwa sababu yako wewe. Eneo la ndoa linaweza likafungwa likazuiliwa kwa sababu yako wewe, na ndio maana wanazuia. Nataka nikwambie jioni hii ya leo na usiku wa leo, wafunge wanavyoweza kufunga, tutapita katikati yao. Wazuie wanavyoweza kuzuia, tutapita katikati yao. Hata Yeriko ilipokuwa imefungwa kote kote na ukuta wake mkubwa na imara sana, una ulinzi mkubwa, lakini Bwana alipanga Israeli waingie mule, wachukue nyara, wachukue mateka walishaandikiwa. Na kwa sababu waliandikiwa, hata kama walifunga na kuzuia, kuta zikaanguka na bado nyara wakachukua. Leo zile kuta walizojenga ili wewe usipite, yale mageti walioweka ili wewe usipite, yale malango yaliyofungwa wewe usipite, leo nasema yatabomoka ili wewe uende kwa jina la Yesu. Yatapasuka ili wewe upenye kwa jina la Yesu. Yataanguka ili uende kwenye ushindi wako. Yatavunjika uende kwenye ndoa yako. Yatapasuka uende kwenye uzao wako kwa jina la Yesu. Sema amen, amen, amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama watafunga kiasi gani, lile kusudi Mungu alilopanga litatokea vile vile kwa jina la Yesu. Ile nafasi Mungu aliyokuandalia, hata kama watauma meno, watatengeneza zengwe, watatengeneza mipango ili kukuzuia wewe, ili wapinge ile baraka iliyo ndani ya ile nafasi. Nataka nikwambie, ili mradi Bwana amepanga, itatokea kwa jina la Yesu. Ili mradi Bwana amekuhifadhia, utakaa kwenye nafasi ile kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu. Ewe mpinzani uliyetumwa ili kunipinga na kupasua na kushambulia na kuangamiza na kuteketeza, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Aha, nisikilize vizuri. Shetani anaweza wa kuona, akaona mambo ambayo Mungu amekupangia. Akichungulia hivi anaona baada ya miaka miwili utakuwa una nafasi fulani, baada ya miezi mitatu utapanda cheo, baada ya miezi 6 kuna mchumba atakuja atakuchumbia, baada ya muda fulani kuna mtu atakuletea mtaji. Baada ya kuona hayo, anatafuta amuingie nani, amuingie nani ili amtumie, amuingie nani. Anakagua nani amekaa kwenye nafasi nzuri ya kutumika. Kama ni shangazi anaingiwa huyo, kama ni mjomba anaingiwa huyo, kama ni kaka au dada anaingiwa huyo. Alafu unaanza kushangaa, anaanza kupinga, ona sasa umepotea kabisa, umeenda wapi huko? Umeenda kwenye makanisa ya mashetani. Kumbe anajua kwa namna tangu umeingia ufufuo na uzima, ile piga piga, ile fyeka, ile ponda, ile angamiza, umeshaanza kupasua vibuyu vya ukoo. Wameanza kuchanganyikiwa, walikufunga na kukandamiza, wakasema hutatoboa. Wameshangaa umeshafumua vitu vyao vyote, muda wote sasa utachomoka na utapenya. Wanaanza kuwatumia wale wakusonge, wakuvunje moyo, wakukatisha tamaa, baadaye urudishe majeshi nyuma, uonekane kana kwamba unajua ngoja tuwasikilize wazazi, unajua ndugu watatutenga, unajua si itakuwaje, acha tuachane nao bwana, turudi kwenye dini ya familia. Kumbe wanataka wakupoteze. Walijua kule ndani kumeshafumuka tayari, vibuyu vimepasuka, misingi ya mila desturi imepasuka, mizimu ya ukoo ulishaikaba, sasa ni saa ya kuchomoka. Wanaanza kukutia hofu kwa maneno yao, unaanza kuingia mashaka, wanakujaza maneno, wanasema kama ni hivyo ukoo utakutenga, maana umeacha dini ya ukoo, umeanza kufuatafuata madini Mengine, umeacha dini ya familia, umeanza kufuata mambo mengine. Wewe unafuata, unawasikiliza na yale maneno yanakudhoofisha ili kutoka kwenye mpango wa Bwana. Nataka nikwambie, acha waseme wanavyoweza, wewe chanja mbuga, liko kusudi Bwana ameweka mbele yako. Yako mambo mema yako mbele yako, iko neema mbele yako. Chanja mbuga kwa jina la Yesu. Hem, sema haleluya. Sema tena haleluya. Usiwasikilize. Kila mtu alikuja duniani peke yake kwa kusudi lake. Hata mapacha waliozaliwa, alitangulia wa kwanza akaitwa Kulwa, akafata mwingine akaitwa Doto, kwa kuonyesha tu kwamba kila mtu alikuja duniani kwa wakati wake, kwa saa yake, na kwa dakika yake, na kwa sekunde yake, na kusudi lake Mungu alilompa peke yake, peke yake. Na hata utakapoenda mbinguni, hawaendi mbinguni kwa sababu baba, labda wewe baba ni mchungaji, kwa sababu ni mchungaji basi watoto wako watapata free ticket ya kuingia mbinguni, watapata heavenly gate pass ya kuingia, ya kuingilia. Amna, amna. Kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake, na haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, maandiko yanasema. Kwa hiyo hauwezi kwenda mbinguni kwa sababu ya Lazima ujipiganie mwenyewe. Mwambie mwenzio lazima, mwambie lazima ujipiganie mwenyewe. Kwenye safari ya wokovu wako watu wanaopambana wakuvute nyuma, wako watu wanaopambana usiendelee mbele, wako watu ni shetani wanawaingia ili wakurudishe nyuma. Wakati ule Nehemia imemfikia taarifa kwamba Bwana, Yerusalemu imechukuliwa mateka na mji umekuwa ukiwa na kuta zake zimeangushwa na boriti zake zimeteketezwa kwa moto. Biblia inasema Nehemia pata taarifa hiyo, akaacha kula, akafunga siku kadha wa kadha, akaanza na rehema kwa Mungu wake kwa ajili ya watu wake na ndugu zake, na hata baadaye akapata kibali machoni pa mfalme, akaomba ruhusa akaujenge mji wao tena. Wakati ameenda akaomba na baadhi ya miti ya kwenye mwitu wa mfalme akapewa, anaenda kujenga na baadhi ya watu wake. Lakini Biblia inasema wakati ule walikuwako mashehe, alikuwepo Sanibalati na Tobia ambao walikuwa wanawavuta nyuma. Hebu sema wanawavuta nyuma. Rudia tena, wanawavuta nyuma. Ongeza useme wanawavuta nyuma. Kuwavuta nyuma huko anakozungumza sio walikuwa wanawashika shati na kuwarudisha hivi, no. Walikuwa wanavuta nyuma kwa kuambia maneno ya kuwavunja moyo, ili ile kusudi la kujenga tena Yerusalemu iliyobomoka wasilifanye, ili kusudi la kusimamisha malango na boriti zilizochoma moto wasifanye tena. Lakini Nehemia akasema hatutawasikiliza maneno yao, waseme wanavyosema, hatutawasikiliza maneno yao. Wakaendelea kujenga, wakaendelea kujenga, wakaendelea kujenga na kusimamisha yale malango na boriti zake. Hata Sanibalati na Tobia wakawaambia, huo ukuta mliojenga ni ukuta wa namna gani? Mbona waovyo tu, hata mbweha akikwea wa ukuta unaanguka. Lakini wao wakasema, sema unavyosema, sisi bado tunajenga. Na nani kwambie, usisikie maneno yao. Wewe chanja mbuga, usisikie maneno yao. Jenga ufalme wa Mungu, jenga kazi yako na utapenya kwa jina la Yesu. Sema haleluya, haleluya. Kwa hiyo tangu Danieli alipotia ufahamu kuomba, shetani akajua, akaanza kutengeneza mazingira ya kupinga. Tusome tena Danieli sura ya 6 uone shetani pia anaweza akachungulia akajua kwamba hawa jamaa kwa mpango huu ambao unaendelea lazima atapenya, lazima atafanikiwa. Siku moja ilikuwa itupendeza mfalme Dario kwamba ilimpendeza amuinue Danieli, ampe nafasi Danieli. Na ukumbuke wakati huo Danieli walikuwa kwenye nchi ya uhamishoni, sio nyumbani kwao, sio Yerusalemu, wao kwenye uhuru wa Kaldayo ambao sio kwao. Lakini yeye akawa amepata neema machoni pa mfalme kwa sababu ya neema ya Mungu, naye akapewa nafasi. Nisome Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, na baadaye tutaona baada ya shetani kujua lengo la Danieli kuinuliwa, akaanza kuwaingia watu na kutengeneza mipango ili kumwangusha Danieli. Sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu ya wao Akaweka wakubwa watatu na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Yaani sawa sawa leo Rais Samia ameamua kuweka wakuu wa wilaya kama 120, alafu juu yao akaweka wakubwa wengine watatu, ili kwamba hawa wakuu wa wilaya watoe hesabu ya kazi zao kwa hawa wakubwa watatu. Lakini miongoni mwa wakubwa watatu alikuwemo Danieli. Mmoja hajatajwa, wa pili hajatajwa, lakini mmoja wapo kati ya wale watatu wake ni Danieli. Basi wakiwa wanaendelea kwenye majukumu yao ya siku zote, ili lengo mfalme asipate hasara, baadaye kuna mambo mfalme aliyaona. Mstari ule wa 3 anasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Sema Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa pamoja na nani? Na maliwali. Kwa hiyo Danieli akapata sifa kuliko wale wakubwa wenzake wawili pamoja na wale maliwali 120. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Sema kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Leo Mungu aweke roho bora ndani yako kwa jina la Yesu. Nasema tena, Mungu aweke roho bora ndani yako kwa jina la Yesu. Anasema naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Sema mfalme akaazimu. Kwa hiyo mfalme akaazimu, akaamua kwamba huyu Danieli kwa namna ambavyo alivyo na namna roho bora ilivyo ndani yake, basi acha nimuinue miongoni mwa wale tena watatu, akiwemo naye alikuwa watatu, nimuinue awe juu. Alafu hawa watatu nao yale 120 wanatoa hesabu kwa wale watatu, ambao kati ya watatu alikuwa Danieli. Danieli akainuliwa juu ya wale. Wale wapata hesabu kabla ya mfalme watoe tena hesabu kwa mfalme, kwa Danieli, alafu Danieli ndio atoe kwa mfalme. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Danieli alikuwa anafanywa kuwa makamu wa rais. Alikuwa anafanywa kuwa makamu wa rais. Kama leo tungesema Dr. Philip Mpango anainuliwa. Lakini hilo mfalme aliazimu. Sasa rumors zikasikika. Jamani, Danieli, mfalme ana mpango wa kumuinua Danieli, amfanye kuwa nani? Makamu wa rais. Lakini jambo la ajabu, Danieli sio mtu wa kwetu, ni huyu alikuja kati ya watu waliochukuliwa mateka kule na mfalme Nebukadneza wakati ule. Amekaa kwetu hapa, inakuwaje kwanza anachukua nafasi hiyo? Wakaanza zengwe, maneno maneno, wakaanza mipango mipango. Baadaye wakaona acha tutengeneze namna ambayo itapelekea jambo hili tulipinge ili mfalme asimpe hiyo nafasi. Sasa tutapingaje? Tukienda tu kwa mfalme, sema mfalme, hapana bwana, usimpe Danieli nafasi. Kwanza sio mtu wa nchi yetu, ni mkimbizi tu, anapewaje nafasi? Mfalme, hilo halitawezekana. Na inawezekana mfalme akatukata kichwa. Tutengeneze mbinu ambayo tukipeleka kwa mfalme, mfalme ataona ni jambo jema, wala mfalme hatawaza kama sisi tuna lengo la kumchafulia Danieli au kumharibia Danieli au kumpinga Danieli, ule mpango wa kuinuliwa kwa makamu wa rais usiwezekane. Wakapanga mpango. Sasa twende mstari wa 4. Mpango unaendelea kusukwa ili Danieli asipate nafasi. Mimi nataka nikwambie, Mungu akikupangia jambo, wapange mabaya wanavyoweza, mpango wa Mungu unatimia vile vile kwa jina la Yesu. Kabisa kabisa. Walipanga mpango kwa Yusufu, wakasema tuone ndoto zake. Mara leo anatuambia leo ameota ndoto, mara miganda yetu inamuinamia, mara ameota ndoto nyota na mwezi na vinamuinamia. Anamaanisha sisi tutamuinamia kijana huyu mdogo wetu wa 11 kuzaliwa. Inawezekana jambo hilo? Wakamchukia, wakampinga, wakapanga mpango wa kumuua. Wakamtupa kwanza shimoni. Baadaye wakaona anyway, tusitoe damu ya tusimwage damu ya ndugu yetu isipigwe na hatia, acha tumuuze kwa Ishmaeli akapotelee mbali. Wakamuuza kama mfanyakazi kule. Kumbe wakati wao wanapanga atauzwa na kupotea, kumbe ndio wanamsindikiza kwenye kusudi la Mungu la maisha yake. Ndivyo yeyote anayepanga wewe uharibike, anakusindikiza kwenda kwenye hatima yako. Nasema tena, anayepanga wewe uharibike anakusindikiza kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Anayepanga kwa maneno akupake matope, ndio kwanza anakupulizia perfume ambayo kila mtu akisikia harufu yake anataka tu akusogelee, anataka tu awe rafiki yako. Yale maneno mabaya wanayokuzungumzia wewe, ninayageuza leo yawe manukato mema, na kila mtu akutake wewe kwa sababu ya manukato hayo kwa jina la Yesu. Hebu sema haleluya. Sema tena haleluya. Aha, Danieli Mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri, baada ya kusikia ule mpango wa mfalme, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme. Unaona maneno haya, Danieli hajawafanya kosa lolote, hajagombana nao, lakini wakaanza kutafuta sababu ya kumshtaki. Kwa nini? Wamesikia Danieli anataka kuinuliwa, anataka kupanda juu, anataka kwenda juu. Wamesikia, na kwa sababu hiyo wakaanza kutafuta sababu ya kumshtaki. Sema ya kumshtaki. Rudia tena, ya kumshtaki. Wanapoanza kusikia, wanasikia kuna dalili, huyu ana dalili za kupenya, huyu ana dalili za kuongezeka, ana dalili za kufungua duka, ana dalili za kuolewa, ana dalili za kupewa mtaji. Wanaanza kutengeneza vita, wanaanza kutengeneza mpango wa kushushe. Leo wakitengeneza mpango kushusha, watashuka wao, wewe utakwea kwa jina la Yesu. Wakitengeneza mpango waangamie, wataangamia wao, wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakatafuta sababu ya kumshtaki Danieli katika mambo ya ufalme. Wakatafuta mambo ya rushwa, Danieli hayupo. Hayupo. Kuchelewa kazini, Danieli hayupo. Kila namna kwenye mambo ya kazi ya Danieli kwenye ufalme, wakakosa sababu ya kumshtaki. Mstari unaofuata anasema, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Wale jamaa wakaona kwenye mambo ya ufalme hatujamweza, hapana, tafute mpango mwingine. Danieli anamcha Bwana, sasa tutafute habari kwenye habari ya mambo ya Mungu wake. Tunajua huyu jamaa kanisani yakosagi, maombi yakosagi, retreat yakosagi, acha tutengeneze mpango kwenye habari ya mambo ya Mungu wake. Tunajua msimamo alionao. Sasa mstari wa 5, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Naona maneno haya, wakatafuta sababu, wakaona sasa tumwendee mfalme, kwa sababu wanajua utukufu wa mfalme si wingi wa watu wake, na wafalme wanapenda kuabudiwa, wanapenda kusifiwa. Acha tutengeneze mpango, tumpelekee mfalme, tumwambie sisi kama mawaziri, maliwali, madiwani na wengine tumekusanyika, viongozi wote wa nchi, tumeona tuwe na mpango wa kwamba mfalme uabudiwe siku 30, lakini watu waache kuabudu miungu yao, waache kuabudu watu wengine, uabudiwe wewe siku 30. Mfalme akaona huu mpango mbona mzuri kabisa, kuabudiwa mimi. Mfalme anapenda kuabudiwa mimi. Akaona jambo ni zuri, lakini bila kujua wenza wanamwinda Danieli. Wanamjua Danieli kwa sheria ya Mungu wake hawezi kuabudu chochote, hawezi kumwabudu mwanadamu, hawezi kuabudu sanamu, hawezi kuabudu chochote. Wakajua hapa tutampata. Mstari ule wangapi? Mstari wa 8. Biblia inasema, sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyobadilika. Jamaa wakaona kwamba isiishie tu katazo, mfalme aweke na muhuri kabisa, kwa maana kwa sheria ya Umedi na Uajemi, sheria hii ilivyo, likishatolewa amri kwa sheria hii, hata wewe uliyetoa amri hiyo hauwezi kuitengua. Maana walisema mfalme kama ameanza mawazo ya kumuinua mwili wa Danieli, naye tumkabie hapa. Tuna lengo la kumwangamiza Danieli ili mfalme atakaposhtuka asije akaharibu mpango huo. Tuweke sheria ya Umedi na Uajemi ndio itumike ili kumzuia kumbana mfalme na yeye. Mfalme ajui kama anawindwa Danieli na yeye anakabwa. Mfalme akaona ni jambo linalopendeza. Mstari wa ngapi? Wa 9. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa Kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kwa siku, mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Sema kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Danieli huwa ananifurahisha jambo hapa. Aliposikia ule mpango umepangwa na mfalme amesha sign ile marufuku kwamba sasa inaenda kuachiliwa hewani, Biblia inasema Danieli sio kwamba alilia, sio kwamba alianza kulaumu watu, Danieli, Biblia inasema akafungua madirisha ya nyumbani kwake kuikabili Yerusalemu, akaomba mara tatu kwa siku. Asubuhi anaomba, mchana anaomba, jioni anaomba, mara tatu kwa siku. Akuacha. Na hapa inatufundisha jambo. Kuna wakati hata kama unapojua adui amepanga mpango wa kukuangamiza na hauwezi kuona dalili, usikae kutegemea akili za binadamu ukaanza kulia ukafikiri, jamani hapa sitapenya tena, jamani hapa sitatoboa tena, hapa jamani. Bado Mungu ana mpango na maisha yako. Yale aliyoyapanga kwako yatakuwa vile vile kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli wametoka nchi ya Misri kwa jeuri, wanafika bahari Sefon, wamepiga kambi mbele, wanaona bahari, kushoto mlima Sinai, kulia mlima Sinai, kulikobaki ni njia waliotokea, na Farao anakuja kwa kasi. Namna magari yanavyokuja kwa kasi yanaonyesha namna gani Farao amekasirika. Hata wenyewe wakaona kwa mbio zile za Farao tumeshaisha, hatuponi hapa, kwa sababu tukiangalia huku mlima huku mlima hatuna kupita, huku bahari hatuna kupita. Wakaanza kumlilia Musa, Musa, je, umetutoa Misri mpaka tuje tufie jangwani? Kwani hakuna makaburi kule Misri mpaka tuje tufie jangwani? Jamaa kwa kuona ile ghadhabu ya Farao ilivyo, kwa namna anavyokuja kwa kasi, wakajiona wameshakufa tayari, wanaanza kulia na kumlilia Musa. Mimi nataka nikwambie usilie, nataka nikwambie achana mambo ya kulia, wewe kaza na Bwana utatoboa pale pale kwa jina la Yesu. Wale jamaa walipolia, Musa akamwambia, sikilizeni ninyi, hawa Misri mnaowaona hawa hamtawaona tena milele, hamtawaona. Anawaambia cha kwanza, anawaambia hivi, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Ukiangalia ni maneno ya kutia moyo, lakini sawa, Musa amewaambia hivyo, ila Farao sasa bado anakuja, hajasimama na ana ghadhabu. Hata ulivyotuambia Musa bado haitii moyo, jamaa bado analia, lakini bado anawaambia, akawaambia neno lingine, hawa Misri wale mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Anawaambia neno la pili, lakini bado hilo neno la pili anayowaambia halileti matumaini, kwa sababu halijamsimamisha Farao. Angalau Musa alipoongea hayo, basi angemganisha Farao na majeshi yake wasije. Anawaambia hayo, lakini bado wanakuja kwa kasi. Jamaa wakaanza kulia, wakaona hapa hatuna tumaini, wakaanza kulia. Lakini walipolia, Musa akamuomba Bwana, akamuomba Bwana, na hata baadaye akapiga yale maji yakagawanyika, pakaonekana, wakapita katikati, wakasonga mbele. Nataka nikwambie jioni ya leo, hata kama unaona giza mbele yako, mwangaza unakaribia kutokea. Hata kama unaona ukuta mbele yako, nasema bado utapita. Hata kama kuna ngema mbele yako, bado utavuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu sema haleluya. Sasa Danieli alipoona mambo haya yote, akulia, hakuvunjika moyo. Jamaa akapiga magoti anaomba. Asubuhi anapiga fire, mchana fire, jioni fire. Kule jamaa mpango unaendelea, na tayari wameshatangaza kabisa, wameshapeleka barua kila mahali. Kwa hiyo tuendelee. Siku zikaendelea sasa, katazo limeshaenda. Mstari wa ngapi? 11. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Umeona jamaa walivyokuwa wanamtafuta. Katazo limeshatolewa, sio kwamba hawakuwafuata wengine, walikuwa wanamlenga Danieli. Ndio maana wakafuatilia, je, Danieli bado anamwabudu Mungu wake? Atamfuata katazo la mfalme ili aabudiwe mfalme? Wakamwona bado Danieli anaomba, kwa sababu wanamtafuta Danieli ili wapate mahala pa kumshtaki, ili wazuie lile kusudi la Danieli kuinuliwa.
Kuwa makamu wa rais. Mstari wa 12, ndipo wakakaribia wakisema mbele za mfalme, katika habari za ile marufuku ya mfalme, je, haukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako mfalme atatupa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Umedi na Uajemi isivyoweza kubadilika. 13, basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aliomba dua mara tatu kila siku. Wamepata mara pa kumshtaki. Mfalme akapata habari. Mstari wa 14, basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Hebu sema, ili kumponya Danieli. Ingawa amekasirika kwa sababu ameona Danieli hajatii ile marufuku yake, lakini bado akakaza moyo wake, hasira ile isimuongoze kuchukua hatua zisizo wahi, kwa sababu anampenda Danieli na aliazimia mfalme mwenyewe amfanye kuwa msaidizi wake katika ufalme, awe makamu wa rais. Mstari unaofuata akaendelea kusema 14, nisome. Na basi aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Yaani wale jamaa waliposhtaki, mfalme anafanya hiki, anafanya kile, anafanya sababu hii, yaani anachelewesha chelewesha tu ili Danieli asije akatupwa kwenye tundu la simba kwa sheria iliyokuwa imetolewa. Mstari wa 15, ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Wakaanza kumsihi, maana walimwona dalili za kumwokoa Danieli. 16, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuokoa. 17, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Yaani wale jamaa Danieli sio tu kutuma kwenye tundu la simba, washindilie na jiwe. Lile jiwe liweka juu yake ili asitoke, limegongwa na muhuri, ili yoyote atakayeonekana ameenda kutaka kulishika lile jiwe tu awe na hukumu ya kuuawa. Lengo tu Danieli asiokolewe kwa namna yoyote. Wanatengeneza mazingira, wanapinga nafasi ya Danieli. Nafasi gani? Anatakiwa kuinuliwa awe makamu wa rais. Jamaa umechungulia, umeona mpango, wanapinga kwa mbinu hiyo. Leo nataka nikwambie, wapinge wanavyoweza, bado nafasi utaichukua kwa jina la Yesu. Wapinge wanavyoweza, aliyekupangia Bwana yatatokea kwa jina la Yesu. Mstari unaofuata 18, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa Danieli, na usingizi wake ukampaa. Kwa hiyo mfalme amerudi nyumbani, akafunga milango. Ilikuwa ni desturi kila siku usiku kabla mfalme hajalala, wanakuja wapiga vinanda, wanapiga vinanda vinambembeleza mfalme analala. Lakini siku hiyo kwa sababu ya kukosa amani, Danieli ametupwa kwenye tundu la simba. Alikuwa anampenda, anataka makamu wa pili wa rais. Biblia inasema akazuia wasilete vinanda, na mfalme usingizi ukampaa, hakulala usiku kucha. Mstari wa 19, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuokoa na simba hawa?" 21, ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele." Danieli akaendelea na zile protocol za kawaida, mfalme uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
Tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mstari wa 24, mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao. Nisikilize vizuri hapa. Sasa mfalme akamwokoa Danieli. Danieli wakati wa tundu la simba, Bwana amemtuma malaika, ameyafumba makano ya simba. Simba wakashindwa kumdhuru Danieli mtumishi wa Bwana, wakashindwa kumdhuru. Baadaye mfalme asubuhi anaenda na mapema, anamwita Danieli, anamuona yuko hai. Danieli anamsia, anamwambia mfalme, uishi milele, Mungu amemtuma malaika wake ili wasinidhuru, maana kwake sikuonekana na hatia yoyote. Basi mfalme akaamuru Danieli atolewe. Danieli akachukuliwa na mfalme akaenda naye mpaka kwake. Alipoenda naye kwake, mfalme akajua sasa kumbe wale jamaa wametengeneza njama, wanapinga kusudi la Danieli, wanapinga ule mpango wa Danieli kuinuliwa awe makamu wa rais, wanapinga. Mfalme akiwa kule ikulu akaagiza wale jamaa waletwe, wasiletwe peke yao, waletwe wao na watoto wao na wake zao na vitu vyao vyote. Wakaletwa, na bila shaka wakahisi kwamba kama Danieli ametupwa jana, leo hiki ni kikao cha dharura. Mfalme yule mtu alitaka kumpandisha amfanye kuwa makamu wa rais ameshaliwa na simba. Kwa hiyo bila shaka wale wakubwa watatu wanafurahi, mmoja wetu leo hatujui ni nani, ila atapewa nafasi ile. Kwa hiyo wakaondoka, wakaona tumeitwa mpaka na wake zetu na watoto. Bila shaka mfalme ameandaa tafrija nzuri, na kuna mmoja wetu hapa anainuliwa kati ya sisi wakuu wawili, maana mwenzetu ameshaliwa na simba, alitaka kuchukua ile nafasi. Wakafurahi, lakini wanashangaa, wanakaribia, wanaingia ndani mfalme alipowaita, wanamuona mfalme na mtu mwingine, lakini yule mtu kama Danieli. Wanajiuliza, kwani jana Danieli si tulimtuma kwenye tundu la simba? Huyu ni nani? Au wanafanana? Ingekuwa leo wangesema au ni pacha wake. Ni nani huyu? Kumbe ni Danieli yule yule. Ila wao usiku ule inawezekana walifanya na sherehe kwamba huyu jamaa ameshaangamizwa, tutachukua nafasi. Mimi nataka nikwambie, walete mpango wa kukuzuia wanavyoweza, aliyokupangia Bwana linatokea kwa jina la Yesu. Watengeneze mbinu wanavyoweza kutengeneza, aliyekuandalia Bwana yatatokea vile vile kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Kwa hiyo sasa wakaletwa. Mfalme anawaambia, sikilizeni, huyu msimfananishe, ni Danieli mwenyewe. Sikilizeni, mlisema huyu jamaa ana shida, yeye ndiye amefanya makosa, lakini kipimo kilikuwa simba akitupwa aliwe, lakini hajaliwa. Kama hajaliwa, yumkini ana haki, ila sasa tuone nyinyi mnajifanya ndio wenye haki zaidi. Tuwatumie simba kama kipimo sasa, tuone kama ninyi ndio wenye haki, tuwatumbukize, tuone na nyinyi hamtaliwa na simba. Kama hamtaliwa, tutafanya maamuzi mengine. Kama mtaliwa, biashara yenu ishie hapa. Mfalme wale jamaa sasa, unajua mfalme, ngoja kidogo. Akasema atoki mtu hapa, wewe na